Vodacom, kazi ni kwako.
Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limetuma salamu za rambirambi kwa familia ya mwandishi wa habari za michezo Tanzania Hamis Dambaya kufuatia kufiwa na mkewe, mwanae pamoja na mama mkwe wake. Katika salamu hizo TFF imempa pole Dambaya kwa msiba huu mzito uliomfika na kusema kwa niaba ya familia ya mpira wa miguu Tanzania, shirikisho hilo liko pamoja naye katika kipindi hiki kigumu cha maombolezo ya misiba hiyo. Mkewe Hamis Dambaya, mwanae pamoja na mama mkwe wake wamefariki katika ajali ya basi la Simba Mtoto iliyotokea leo asubuhi katikati ya eneo la Muheza na Hale wakati wakiwa safarini kuelekea Dar es Salaam wakitokea Tanga. Rest in peace kwa wote waliofariki kwenye ajali hiyo. Hesabu nyingine ya leo inamhusisha kamanda wa polisi Tanga na ni kuhusiana na taarifa za ajali ya basi la Simba Mtoto ambayo ajali imetokea leo.
Ajali hiyo ilitokea eneo linaloitwa Tanga Mlima, wilaya ya Korogwe. Chanzo cha ajali inaonyesha kabisa lori liliacha njia yake halali ikaenda upande wa kulia zaidi na hatimaye kugongana na basi hilo. Kwa hatua za haraka zinaonyesha kabisa dereva alijisahau, manake alilala.
BBC wameripoti kwamba mwanaume aliyeishi muda mrefu duniani na moyo wa kupandikizwa amefariki ni baada ya kuishi miaka 33 na moyo huo. John McCafferty aliambiwa alikuwa amesaliwa na miaka 5 pekee ya kuishi alipofanyiwa upasuaji katika hospitali moja huko Uingereza Oktoba mwaka 1982. Mjane wake Anna amesema miaka 30 iliyopita ilikuwa ya furaha sana, tulitembea na kujionea ulimwengu. Anasema McCafferty kutoka Newport alifariki Jumanne akiwa na umri wa miaka 73 akitibiwa hospitalini. Alitambuliwa na Guinness World Records mwaka 2013 kuwa mtu aliyeishi muda mrefu zaidi na moyo wa kupandikizwa.